Be dishonest. That when you are not the one benefiting, you become honest. When the other person is benefiting, you become dishonest. That is something that also we need to change as a country, as a government, and as a people. Jambo yangu ya mwisho. Mimi, unajua ile Kimilili na Tongaren ilikuwa constituency moja. Na mimi niambie watu ya Tongaren, mimi niko na heshima kubwa sana kwa viongozi wote. Wakati mwingine ukiona mimi nikitaja mtu, it is because I'm also defending myself from unfair accusation that those who work with them label me. Sababu mimi ninatafuta kiti ya governor ya Bungoma. Mimi ni saini mjumbe ya Kimilili. Siwezi ngojea watu tu wakuje wanitoe kwa kiti kama msichana ya kuolewa tu ya kuchukuliwa hapa na kupelekwa kwenda. I have to defend myself and we have to be factual. We have to tell the people the facts that will take our people forward. Kwa hiyo na mimi nafikiria, kwa sababu hata kama wewe ni bishop ama pastor, Mungu amekupatia nafasi ya kufukuza mapepo. Kama umeshikilia hiyo nafasi ya bishop ama ya pastor, na wakati yako mapepo hujafukuza mapepo, alafu hiyo kazi ikwishe, alafu baadaye ukae miaka 5 useme tena unataka urudi ndio uendelee kuwa bishop, ati ndio ufukuze mapepo, mapepo haitaenda. Hata wewe mwenyewe mapepo itakuingia. Wakati wajumbe hawa wote, kina Mheshimiwa Jack, Mheshimiwa Salasya, hawa wajumbe wote wa DAP, wakati wanalemea sisi watu ya Kenya Kwanza, wanasema tuko na Musalia Mudavadi amelala usingizi, tuko na Wetangula hatumii nafasi yake kufaidisha jamii. Mimi nikiwakumbusha tu kwamba hata nyinyi, huyu Eugine Wamalwa ambaye ni party leader wenyu alikuwa waziri wa maji, waziri ya justice, waziri ya majeshi, na hakuna kitu alifanya Bungoma. That is not abusing him. I'm just saying the truth. What is there? Na hawa wananchi hawa si ati ni wajinga. Wakati waziri Eugine alifanywa minister for water, hii akiwa party leader wa New Ford Kenya, New Ford Kenya ilifanya resolution, wakaungana na Jubilee wakati hiyo, ndiyo akawacha New Ford Kenya kwa mikono ya new party leader Ken Lusaka. Hiyo ndiyo wakati pan paper hii iliuzwa. So Mheshimiwa Jack, hii pan paper, makaratasi ya kuuza, signature ya Eugine Wamalwa party leader wako iko kwa hiyo makaratasi. We have to say things the way they are. Na kwa vile mumekuwa na wasiwasi ati mimi nikimaliza nitaondoka na wananchi wanifuate, wacha leo nikuwe na heshima kwa marehemu, sitaondoka, nitaketi chini. Mungu awabariki sana.